Naam.
Afu sasa mbona unanitolea macho?
Nakusikiliza, umeniita mume wangu nakusikiliza, naona uongee unamunyamunya tu kama kibogoyo.
Sasa yaani umeniangalia kwa ukali mpaka nashindwa hata kuongea. Yaani
Basi usiongee. Wewe umeniita mume wangu nimeitikia naam, unakaa unamunyamunya. Ongea basi, shida nini?
nilikuwa nakwambiaje, jana nilipoenda kumuona mama Adamu alipokuwa anaumwa, nimekuta kuna sendo kali hiyo kanunua.
Eh.
Bonge la sendo. Hapo hata sio bei, nimeipenda ile sendo mume wangu.
See.
Yaani nimeipenda. Yaani hela ndogo tu.
Ngoja ngoja, nyamaza, ngoja kwanza nakukatisha, nyamaza hapo hapo. Umeipenda sendo. Hivi mke wangu, haya mambo ya kuigaiga yote yaacha lini? Eh?
Sasa hapo nimeigia nini hapo?
Mambo ya kuiga. Maana wewe ukikiona hichi umekipenda, ukikiona hichi umekipenda. Leo umekwenda kwa shoga yako, sijui umeona kisendo kikali, unakuja mume wangu, nimekiona kisendo sijui nini. Sasa yule shoga yako anaenda kumwangalia yule, kazaa watoto mapacha. Wewe si unapenda kuiga? Haya na wewe zaa mapacha sasa. Zaa mapacha.
Nisikilize mume wangu. Mimi kutokuzaa isiwe fimbo ya kunipigia. Nikikwambia hiki unaleta mambo ya kuzaa. Sasa hapa kwani tumepima mpaka unijue kama mimi mgumba?
Unanichanganya sasa, unanichanganya sasa.
Ah, ndo nakuuliza. Kwani hapa tumepima mpaka ujue kama mimi mgumba au mimi ndo sizai?
Ah. Ah, mimi nakaa na wewe miaka kibao, miaka 6, miaka 7 uzai, nakaa na kuvumilia, unaanza.
Hilo swala, hebu nisikilize. Sikwambii wewe tu, nawaambia na wengine wenye tabia kama hii ya kwako.
Ah. Kazi kuja za choo tu bwana.
Swala la kuzaa sio swala langu mimi wala sio swala lako wewe. Twende tukapime wote kwa pamoja kisha tugundue afya zetu. Mimi ndo sizai au wewe uzai. Usinitolee lawama ya mtoto kwamba uzai, mwenzio zaa kama mapacha, anaweza mapacha.
Subiri, subiri, nisikilize mke wangu.
Haya za wewe, beba mimba wewe.
Unaona ongea ongea sana, sijui kabila, sijui Mzalamu. Nisikilize vizuri mke wangu. Umeona? Mimi nimekuoa, mume wako ni maskini. Sina nyuma, sina mbele. Mbele kamba, nyuma kiboko, hali ya mbuzi. Simjui anaingia, simjui anatoka. Na nilipokuoa nikakwambia kabisa mimi ninakuoa kwa sababu nimekupenda, tukae tuishi, tuanze maisha, na ukanikubalia vizuri kwamba sawa, nimeridhika kwa hali yote, nitaishi na wewe mpaka kifo. Lakini sasa hivi mambo hayeshi. Ukikiona hiki, ukikiona hiki, ukikiona hiki, yani kama unanitafutia sababu. Sasa nisikilize.
So nikusikilize. Sasa hapo mimi nimeomba vitu vingapi hapa nimekuomba?
Ukiona sikufai,
Ni siku ile tu lile dila lilopita pale tunapoenda sokoni na leo tuko mama Adamu hivyo viatu. Haya hapo kelele inatokea wapi?
kelele inatokea wapi? Vipindo zako toka kukicha sasa hivi unapata mashoga wapi, mashoga wapi? Basi umekuwa unabadilika kweli kweli, vijora si mara mabaya mara manini. Mume wako hali tu, hali tete. Hapa ninakaa na wewe basi tu.
Hivyo ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hivyo hapo mme wangu abaya unaijua bei yake. Hapo nimetaja hicho kijola siku zile kilikuwa 11,000.
Ah.
Hapa nimetaja sendo inauzwa 20,000.
Mimi naona aibu bwana.
Unaizungumzia abaya. Abaya ungeninunulia wewe, si ungechukua kisu kanichinja mimi.
Ah, mimi naona aibu bwana, ndugu zangu wote, ndugu yangu wa mwisho wana watoto watatu sasa hivi.
Abaya sio kitu cha masiara abaya.
Lakini wewe kazi kutamani vitu vya watu kunzalia unzalie. Ah. Wewe ukiona mimi nakuzingua na kubana bwana, njia nyeupe bwana. Mpaka mbana unataka mpaka tuongee hivyo sasa. Njia nyeupe hii hapo. Ah. Unanichanganya bwana.
Hivyo maisha haya sasa hivi yanahitaji kuondoka nani?
Nipe na redio yangu.
Kuna mtu anatishia kuondoka? Maisha ya sasa hivi hakuna mtu anayemtishia mwenzie kuondoka.
Kila kitu.
So hakika au wa kike nisikwambie majukumu yako, unakwepa majukumu yako.
Kila kitu. Zaa mapacha sasa na wewe kama kweli wewe una nini?
Nitazaa mapacha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Napokea hata nisipozaa na wewe ndio kuzaa hata na chizi. Hiyo swala la hivi jamani, hebu nisikilize, hata wewe unayeniangalia. Ukikuta una mwanamume wa tabia hii, mwenye hila kama hii hapa, usikubaliane naye. Swala la uzazi sio la mwanamume peke yake. Mchukue mwende mkapimane. Mkifika kwa dokta ndio itajulikana nani mgumba, nani azai. Na pia inawezekana unaweza kushangaa sio wagumba, labda kuna tatizo kidogo tu ambalo linapitia mkazaa. Alafu na kitu kingine, siku hizi maisha yale ya zamani ya kwamba ondoka, niachie nyumba yangu, naenda kwenu najaza choo, yalikuwa zamani. Siku hizi wanawake wa sasa hivi, wanawake tuliochangamka 2026, ukamwambia ondoka, unaambia baba mimi siondoki. Hapa ndo kwanza nimefika. Siku hizi wanaondoka wao, sisi tunabaki.